Wewe unaitwa Dr. Philemon. Umeoa, una mke na watoto wawili. Mtoto wako wa kwanza anasoma kindergarten na mtoto wako mwingine ni mdogo wa miezi 6 ananyonya, right?
Keta, nimekuambia subiri nitakupigia. Huyu mtu ni muhimu sana kuzungumza naye.
Ah, kwa hiyo jambo langu mimi sio la umuhimu eh? Sawa. Najua humpendi mtoto wako, ndio maana hunipi kipaumbele. Sasa ukirudi nyumbani usipotukuta, usitutafute.
Msamaha hapa. Hili dili likifeli, hakika nitakufuta kazi. Sitajali kuwa wewe ni mkwe wangu wala nini, nitakufuta kazi.
Ili kusudi likitokea la kutokea, usije ukanilaumu, maana mimi huwa sipendagi mchezo kabisa na kazi yangu.
Najua baba, ila nitajitahidi kuongea naye.
Na ugomvi ukipamba moto, natia petroli ambayo ni step 2. Then tunawamaliza. Alafu tunakwenda kuchukua mpunga kiurahisi kabisa.
Baba.
Naam mwanangu. Naira, kwani umeona nini mwanangu?
Naira nini?
Imekuwaje tena huyu?
Alikuwa analeta utundu nikamchapa.
Hivi una akili timamu? Una akili timamu na kuuliza? Unamchapaje mtoto? Unampigaje mtoto na kuuliza? Nielewa?
Umenielewa? Basi nyamaza, hata kuchapa tena, sawa eh? Hata kuchapa tena, wewe nyamaza bwana. Nisikilize wewe. Tena unisikilize kwa umakini. Usije ukainua mkono wako tena na kumchapa mtoto. Hili swala sitaki lijirudie, umenielewa? Ah, mke wangu, unamwona Keta anainua mkono wake na kumpiga mtoto. Je, unaona ni sahihi kweli hili swala?
Emjo.
I want problems.
Hivi Ramso, uko sawa kweli wewe?
Niko sawa? Kwa nini? Kwa nini unauliza hivyo?
Naira, njoo lale hapa. Vipi, umeshaondoka?
Kitambo sana.
Afadhali.
Poa, mida nitakupanga.
Okay, poa poa.
Hapana, utakuwa na shida mahali.
Kwa nini?
Ulikuwa unafanya nini kule chumbani kwa dada wa kazi?
Kwani mke wangu, si nimekwambia kuwa dada alikuwa anampiga mtoto ndo maana nikaenda.
Kwani akimpiga mtoto wake wewe na kuhusu nini?
Mhm.
Mtoto kuchapa na mzazi wake ni sawa. Kwani wewe hujawahi kuchapa na mzazi wako wewe?
Basi mke wangu tuyaache hayo.
Hatuwezi kuyaacha kwa sababu unaona anazidi sasa. Kwani una agenda gani ya siri na wewe binti wa kazi?
Mke wangu, mimi sina ajenda yoyote na yule binti.
Hapana, kuna kitu mnanificha. Toka amekuja hapa, naona kabisa sijaelewa nyendo zako.
Mke wangu, hakuna chochote kinachoendelea baina yangu mimi na yule binti wa kazi. Ni wasiwasi wako tu.
Wasiwasi ndo akili, na wewe mwanamke wako anakwenda kumtimua akatafuta kazi sehemu nyingine. Maana inawezekana yeye hana shida, ila wewe kuto kucho na mganda.
Hapana mke wangu, hapana. Kabla haujawaondoa, hebu jaribu kwanza kumfikiria yule mtoto. Ukishawatimua hapa, atakwenda kuishi wapi na yule mtoto mdogo mke wangu?
Kwani kabla ya hapa ulikuwa unaishi wapi? Kwa nini unanitetea namna hiyo?
Hapana, ni wasiwasi wako tu mke wangu. Mimi nipo sawa.
Basi namuondoa hapa.
Nimesema hapana. Mimi kama mwanaume humu ndani, nimesema hivi, hilo swala haliwezekani.
Litawezekana. Siwezi kuruhusu ndoa yangu ivunjike kwa sababu ya huyu mwanamke. Naenda kumuondoa aondoke na mtoto wake.
Nimesema huendi popote Nora.
What? Unanizuia?
Ndio, waache waishi kwa amani kwa sababu hawana kosa lolote.
Eh?
Eh. Nora! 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 Nora, amka Nora! Waketa! Keta! Keta! Keta, njoo njoo haraka!
Vipi?
Aha, mke wangu kadondoka chini ghafla.
Sasa si umwaishe hospitali?
Ah, okay. Sawa. Nora.
Unampeleka hospitali gani?
Nampeleka hapo mbele dispensary kwa Dr. Andrew.
Kwa nini usimpeleke kwa Dr. Philemon ambako anaendaga mara zote?
Hapana, nahisi kama atafia njiani. Si unaona hali yake ilivyokuwa mbaya.
Hapana bana, mpeleke kule kwa sababu daktari moja kwa moja anajua anaanzia wapi.
Eti eh?
Fanya haraka.
Sasa.
Halo, kuna tatizo hapa. Walikuwa wanagombana na huyu mwanamke wa Kisai amezidiwa na sasa anapelekwa hospitali.
Vita vya panzi ni furaha kwa kunguru, kwa hiyo ugomvi wao ni faida kwetu.
Okay, na wanaelekea kwa Dr. Philemon sasa hivi.
Sawa, asante kwa taarifa.
Okay.
Mr. Lamso, njoo mara moja ofisini.
Okay, sawa dokta, nakuja.
Mr. Lamso.
Naam dokta.
Mgonjwa tumempima lakini anaonekana presha yake imepanda sana. Hadi kufikia 195/85, hali ambayo inatishia kiafya. Hii kutokana na mshtuko aliopata, jambo ambalo limepelekea mpaka apoteze fahamu.
Lakini dokta, mke wangu si atakuwa sawa?
Ndiyo, na ndio maana tumempatia kitanda ili kwanza apumzike, na tumemwekea drip ili isaidie kushusha presha na ibaki nomo.
Sawa dokta.
Kwa hiyo Mr. Lamso, unaweza ukaenda ukamwacha mgonjwa apumzike, wewe ukaendelea majukumu yako.
Sawa dokta, nashukuru.
Mr. Lamso.
Naam dokta.
Kuna jambo lipo nje ya mada. Lakini samahani kama nitakukwaza.
Bila samani dokta.
Nimeona umekuja kupima DNA za mtoto na zimeonekana zimemachi. Hali ya kuwa mkeo unamfahamu ni huyu, lakini ana mtoto. Hii imekaaje?
Dokta, ni story ndefu, ila ni mtoto ambaye nilizaa na mwanamke mwingine.
Da, I say nikupongeze na nikupe hongera sana, maana hii ni bahati iliyoje. Ukizingatia kwa sasa wewe mbegu zako hazina uwezo ya kutungisha mimba. Hivyo kama umepata mtoto mtunze sana kama mboni, na ukimpoteza ndo basi tena.
Nimekuelewa dokta.
Sawa.
Okay. Nikutakie kazi njema.
Sawa.
Kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho.
Nora, mke wangu, naomba unisamehe sana.
Mr. Lamso.
Naam dokta.
Mwache mgonjwa apumzike, then utakuja kumuona baadaye.
Sawa dokta.
Pole sana.
Asante dokta, nishapoa.
Sijui hata nifanyaje ndugu yangu Mwenga. Niko njia panda.
Da, kwa stori yako ulivyonihadisia, ni kweli upo katika wakati mgumu sana rafiki yangu.
Sana. Na ukizingatia ninampenda sana sana mke wangu, lakini sina uwezo wa kumpa ujauzito, kwa maana mimi na mke wangu hatutokuja kupata mtoto. Na mbaya zaidi, baba mkwe anatuhimiza tupate mtoto ili aweze kumrithisha mjukuu wake baadhi ya mali zake. Na kinachonivuruga zaidi, mimi tayari nina mtoto nje na mke wangu Nora. Unaona, na nilikosea tangu mwanzo kutokumwambia ukweli. Akija kugundua sasa hivi itakuwa mbaya sana, na sio kwake tu, hata kwa baba mkwe hatonielewa kabisa na alivyokuwa mtata yule mzee. Men, nimekwisha.
Pagumu hapo.
Jambo lingine, sasa hivi sihitaji kuwa mbali na mwanangu tena. Alafu najikuta nampenda kupitiliza mtoto wangu hadi nashindwa kujicontrol, jambo linalonipelekea nafanya mambo ya kipuuzi hadi mke wangu sasa hivi hamtaki tena yule binti. Yani kiufupi nachanganyikiwa yani.
Ah, hapo ndugu yangu lazima uchanganyikiwe. Na sijui hata nikushauri nini, maana kila ushauri ninaokushauri nahisi hautakufaa. Cha kukushauri hapo ndugu yangu, we pambania kimoja sawa, usije ukaipoteza bara ukaikosa na pwani.
Unamaanisha nini?
Chagua upande mmoja, maana mshika mawili moja lazima lita. Kwa hiyo shika kimoja, achana na kimoja. Chagua kuwa na mtoto wako, umpoteze Nora na kila kitu, au umpoteze mtoto ubaki na Nora na kila kitu.
Mwenga, ninakosa chaguo kwa sababu vitu vyote hivyo mimi navitaka.
Basi utakosa vyote.
Kivipi?
Kwa sababu mtaka vyote kwa pupa hukosa vyote. Akili kumkichwa.
Vipi?
Napanga nguo zangu naondoka na mtoto wangu.
Unaondoka? Asa unaondoka unataka kwenda wapi?
Popote pale, hata tukienda kulala kwenye kituo cha mabasi, hakuna shida. Na kama mambo yakizidi kuwa magumu, mtoto tampeleka kituo cha watoto yatima na nitamwandikisha kama yatima.
Haya yote yanatoka wapi Keta? Yaani ukamwandikishe mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto yatima na wakati mimi babake niko hai?
Mke wako hatutaki, hivyo sina budi kuondoka kwa sababu hata wewe pia husimami kama baba kwa mtoto wako.
No, tafadhali Keta usifanye hivyo. Hakuna mtu yeyote anayeweza kuwaondoa humu ndani. Mimi ndio mwanaume na nitasimama kama mwanaume, umenielewa?
Nimekuelewa.
Okay. Haya, kaeni kwa amani. Hakuna mtu yeyote atakayewafukuza.
Sawa. Hata hivyo kuna jambo nataka kukwambia.
Hapana, tutazungumza baadaye. Kwa sasa hivi naenda kupumzika, kichwa changu hakiko sawa.
Okay.
Ah. Shikamoo baba.
Sina haja ya shikamoo yako. Nimepata taarifa kwamba binti yangu amelazwa hospitali kwa ajili yako. Sasa kabla mambo yajaribika, muondoe huyu binti humu ndani haraka. Nimesema haraka!